Nashukuru Mungu kwa wote ambao mnatazama Dr. Wilson Swahili Channel na wakaribisha siku ya leo. Basi kwa video ile iliyopita tumebakisha sehemu moja ya jinsi ya kutumia mavumbi. Nimesema habari za mchanga unaotokana na taifa lako. Pia nimeongea habari za mchanga unaotokana na mji unaokaa. Pia nimeongea habari za mchanga unaotokana na kijiji chenu. Pia mchanga unaotokana kwa boma kwenu. Kuna watu ambao mmeniuliza maswali, wengine mmeuliza kama unaishi katika mji ule, je, utafanyaje unarudi mpaka nyumbani? Inategemea kile ambacho unataka kutatua. Kama kile ambacho unataka kutatua kinabidi uende upate mchanga wa bomani, inakuwa rahisi. Kuna mambo mengi sana unaweza fanya nayo katika eneo hizi za michanga, mambo ya kiroho. Unamwamini Mungu tu, alafu unaendelea kutatua yale ambayo unaweza kutatua ukiwa unatumia maombi. Unafanya maombi ya kawaida vile tu ulikuwa unafanya, ila tofauti ni kwamba utakuwa umebeba mavumbi. Kuna mchungaji mmoja ambaye kanisa limekaa sana, hapati pesa, mambo ni magumu katika kanisa. Nilimshauri atumie maombi ya mchanga. Akawa anatumia mavumbi, anasema alikuwa anafunga na muamini Mungu kwa mabadiliko ya kifedha. Kanisa lilikuwa linahitaji hela nyingi, lakini inakuwa ni ngumu sana vile ataendeza lile kanisa bila hela. Sasa kila ambacho alifanya, nilimwelekeza, alichukua mavumbi, unaenda nje, alafu unasimama kwa jua, unatoa viatu, unachukua mchanga kutoka katika pointi ya kivuli chako, alafu anze kutumia usiku wa manane akiomba. Kuna watu ambao wanapingana na maombi ya usiku wa nane, mtu anakutoa makosa kwa sababu ulienda kufanya huduma usiku wa manane, ulienda kuomba usiku wa manane. Nimesikia watu wakitoa makosa wahubiri wengine wakiwaita wachawi au warogi au Freemasonic au majina mbalimbali, ati kwa sababu anaendanga kuomba usiku wa manane katika vichaka ama katika island. Mungu anasikia popote. Ni sawa, lakini inategemea na mwito wa mtu na vile Mungu anatembea na yeye. Kuna mambo ambayo nimegundua kwamba hakuna vile mhubiri yoyote dunia hii anaweza kuinuka kweli na Mungu amuinue kama hajajua siri inayopatikana kwa maombi ya usiku wa manane. Sasa kuna mambo ambayo zinaitwa spiritual mysteries dimensions ambazo unavaa ugundue, na wewe kama mtu ambao umeitwa una masuala ya kujibu maisha ya watu, kupatia masuluhisho maisha ya watu, lazima ugundue vitu ambavyo Mungu anataka ufanye ili uweze kusaidia watu wengine. Sasa maombi ya usiku wa manane si makosa. Maombi ya usiku si mabaya. Na mtu lazima uweze kukabiliana na mambo mengine, majanga mengine, inabidi usiku wa manane. Sasa ule usiku wa manane naomba na ile mavumbi kwa siku hata 30 na miezi mitatu haikupita, mtu huyu aliinuka kabisa na milango yake ya pesa ikabadilika. Mungu akajibu maswali yake. Watu wanakuwa na pesa kujitolea kutoa, watu wanafanikiwa, mambo yake ikaanza kuinuka. Huduma saa hii ni kubwa sana, kubwa sana. Unaona, na ameshika mabilioni ya pesa saa hii. Na alikuwa ni mtu wa kung'ang'ana sana kwa kipindi hiyo, miaka 2020 alikuwa ni mtu wa kung'ang'ana sana. 2020 corona ikipiga, alikuwa hata kanisa linafungwa sababu hana njia. Lakini wacha nikueleze saa hii huyo mtu wa Mungu ni bilionea. Kwa nini? Kwa sababu ya miondoko ya maombi ya aina hii. Pia ushuhuda wa mwingine ni naweza nikokupa ni binti moja aliyekaa sana miaka zaidi ya 10 hajafanya nini? Hajapata mtoto. Sasa binti huyu ameomba, ni watu wanamwamini Yesu, ni watu wanafunga, ni watu wanaomba, ni watu wanamwamini Kristo, na injili ya Kristo iko katika vinywa vyao na wanaiamini katika mioyo yao, imebadilisha maisha yao kiroho. Lakini masuala ya pesa imekuwa shida kwa wengi. Huyu naye alikuwa ni tasa, hawezi kuzaa, miaka zaidi ya 10 ameolewa, lakini hana vile ataweza kupata mtoto. Sasa nilimshauri na nikamwambia cha kufanya aendelee vile vile alikokuwa anaomba, afunge vile alikuwa anafunga, lakini sasa jambo lenye atafanya ni moja, achukue mavumbi alafu aombe nayo usiku, akiomba lengo lake. Ikifika kuombea lile lengo, Mungu amfungue, achukue mavumbi aombe nayo, aende katika boma la babake, achukue mavumbi ya boma usiku ule aombe nayo, alafu kula ameolewa pia aende afanye vile vile katika boma la bwanake, baba bwanake, yani bamkwe, achukue katika mavumbi kwa hilo boma aombe ule akubalike mavumbi yale. Sasa unaona ile mchanga alipoomba nayo mabadiliko mengi yalikuja. Baada ya miezi mitatu anazaa, pata mimba, akapata, akakua mpaka akazaa, akaendelea kuzaa. Sasa anaendelea, sasa naongea na watoto watatu. Mungu amemjalia vile vile na hakuna matatizo yoyote aliwahi kutokea upande huo tena. Alifunguliwa. Sasa nina ujasiri tena zaidi wa kuambia kuna mtu mmoja Itali ali miaka 15 hana visa and abeg, hana passport ya huko ametaka, ameapply, hana document zile za kufanya kazi, permit working document hana. Na mataifa hii ya nje unaweza kaa muda mrefu pakuwe na makaratasi fulani ndio uweze kupata kazi nzuri. Na hata pia kulikuwa na shida kwa ndoa yake. Nilitumana ni jamaa huyo anatoka Nigeria, na nikatumana niletewe mchanga hapa Lagos. Nikiwa Lagos nikatumana aletewe mchanga, aletee mchanga. Basi alipiga simu kwao, akaongea watu wa kwao kutoka Kaduna. Basi wakanitumia mchanga pale nikiwa Lagos, nikafanya huduma yake kupitia kwa picha yake na jina lake na tarehe ya kuzaliwa, mwezi na mwaka. Kuna huduma hizi nafanya watu wakiwa mbali tu, alafu Mungu asiyekuwa na mipaka anafikia hiyo. Mambo ya kiroho hayana distance. Mambo ya kiroho ni dimension. Kwa kizungu tunasema spiritual is not a distance, it's a dimension. So bora ugundue ni njia gani utapitia ili uweze kutatua kwa njia ya amani na inayokubalika mbele za Mungu kuhusiana na tatizo la mtu. Basi nikafanya vile, na ndugu yule kwa masaa 72 tayari alikuwa amepata miujiza mitatu. Ya kwanza anasema passport ilitoka, ya pili akapewa makaratasi ya kazi, na ya tatu akapata kuitwa kazi. Sasa hao ni watu wale wamekuwa wakinishika mkono. Hata kila mwezi unakuta mtu amekutumia $100 kwambia dadi kunywa maji, dadi hiyo nne, nashukuru dadi. Wamekuanga namna hiyo, na hiyo ni kwa sababu ya huduma kama hizi nawasaidia. Sasa kuna watu wengi ambao mnaweza kusaidika kutokana na mavumbi, mchanga. Unisamehe kwa lugha yangu ya kutamka mavumbi, namaanisha mchanga kwa sababu nimezoea mavumbi ni mojawapo ya vitu vinavyotokana mchanga, lakini namaanisha mchanga, yani udongo. Sasa uombe nayo alafu utafungua. Njia nyingi sana zinaweza kutumika kufunguliwa, na Bwana anaweza kujalia pakubwa unapotumia mbinu hizo. Wacha Mungu wa mbingu akusaidie. Kwa wale ambao mnaamini, tumiani hii, itakuwa ya faida na ya baraka. Haina roho ya kigeni itakayobisha kwako kuambia kwamba tumekusaidia sasa tunataka sadaka. Hapana, ni Mungu tu unaomba, lakini unatumia pengele vile, na ukiamini tu Bwana ataweza kusaidia. Sawa sawa tu na kutema mate na kumwambia nenda kanawe katika maji kwa mto wa Siloamu, utaona naye ni mwana wa Mungu tu aliye na mafuta tayari ametolewa nafasi kuweza kuhudumia watu, lakini akatumia mavumbi ile mchanga akachanganya na mate kampaka yule Yohana 9 kuanzia pale penyewe utaona hiyo story. Kwa hivyo hakuna jambo likusumbue ati hizi ni miondoko isiyokubalika, ati umebadilisha Kristo kwa nafasi ya neno, ati sasa unaamini vitu. Hapana, unamwamini Mungu aliyeumba hata hizo vitu. Unamwamini Mungu aliyetengeneza wanadamu akaumba vitu viwe faida na viwe vya msaada kwa mwanadamu. Mungu akubariki, ila kwamba usi-idolize. Do not idolize any item. Yaani usikichukue vitu ambavyo unavitumia ukaviona kama ndio nafasi ya Mungu. Hapana. Wewe Mungu unabaki Mungu na vyombo vinabaki vyombo, ila vinatumika kwa kazi ya Mungu. Mungu akubariki. Asante. Tukutane kwa video ingine itakayokuja. Watazamaji na wasikilizaji wa Swahili, Dr. Wilson Swahili Channel, karibu sana. Nawapenda, asante.